Cawabe Sport, karibu kwenye mbilinga mbilinga za kimichezo, na leo kama ilivyokuwa ada yetu, tupo kijiweni tunazungumza mambo mbalimbali ya kimichezo, na hapa niko na mwenyekiti. Mwenyekiti, mambo
Kwanza uko kijiwe cha Mwembe Simba, uko kijiwe cha Mwembe Simba.
Ice
Mambo salama, kwema kabisa.
kwema,
Habari ya kwako?
anamshukuru Mungu, sio anamshukuru Mungu.
Salama, umeamka salama? Ndio, ndio.
Michezo 16 wote wako juu pale, safari hii waligoma kutoka juu, michezo 16 lakini wako juu.
Ndio ligi, ndio ligi ilivyo. Ligi uweze ukaongoza wewe mpaka unamaliza, lazima mpishane pishane, huyu anashinda, huyu anashuka, huyu anapanda, lakini mwisho wa safari ndio tutajua nani ameibuka kuwa mshindi na kuwa bingwa wa Tanzania bara, ligi ya Tanzania bara NBC.
Mwenyekiti, maneno yalikuwa mengi sana, hususan nyinyi mlivyokuwa mnaongoza pale, watu wengi sana, kuna baadhi ya vitu vilikuwa havisikiki, ila sasa hivi vinasikika, lakini nyinyi mkiwa chini kuna vitu vinasikika. Na asilimia kubwa washabiki wa Simba Sport Club wanasema kuwa mdhamini wanalia tena na mdhamini, ingekuwa pale hatusikii nyinyi.
Hilo nafikiri sio geni, tumeshalalamika sana sisi, tumeshalalamika sana kwamba mdhamini wa matangazo yeye anaipendeleza na timu nyingine kushinda Simba Sports. Ukiangalia hata matukio yetu tunayofanyia sisi, matukio mabaya wanaofanyia wachezaji wetu viwanjani, Azam TV, Azam huwa hayarudii.
Tumeenda tena kwa Azam tena
Huwa hayarudii yale, huwa hayarudii yale matangazo yetu. Kwa hiyo wao kusikika kwao, kwa sababu wanaongoza ligi, kwa hiyo wao wanapromotiwa sana kushinda sisi. Hatujui sababu ni nini. Sawa, kama unakuja pengine kwa sababu za kusema za udhamini wa timu saba, kwa sababu swali lako huko kulenga hivyo, lakini kama ulilenga huko, mimi nitakujibu udhamini wa timu saba, bado sisi tunapiga kelele na wala TFF watakuwa walisikia watu tusikilize sisi na bodi ya ligi kwamba kama ligi hii ikiisha, basi msimu ujao huyu bwana mikataba yake ivunjwe, mikataba yake ivunjwe na hizo timu alizodhamini, kwa sababu hakuna utaratibu huu duniani.
na nani mikataba.
Hakuna utaratibu huu duniani. Tulimjibu hata CEO wa bodi ya ligi alipowaita pale uwanja wa Taifa waandishi wa habari na kuwaeleza, oh, mnaandika vitu hamvijui, oh, Emirates anataka kudanganya watu, asidanganye watu. Emirates hashughuliki na timu kuchukua points kwenye ligi. Emirates ni mdhamini tu wa matangazo, ni haki yake. Hata kama kwenye ligi angedhamini, hata angedhamini matangazo yake timu 8, it's okay, kwa sababu hashughuliki na timu, hana timu ndani ya ligi ile kwamba inataka points. Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna kwani kuna timu yake inataka
Kwani humuoni kama GSM ndiye anamiliki Yanga au hujui? Mishahara ya Yanga analipa nani? Wasajili au usajili na hela za usajili anatoa nani kwa timu ya Yanga? Sawa? Hapana, hapana, hapana. Usidanganyane. Wanachama Yanga wana hela kuhudumia Yanga bwana. Wanachama Yanga wana hela kuhudumia Yanga. Hizo jezi zenyewe kununua na mpaka zile za 2000 2. Hizo jezi zenyewe kununua mpaka hizo wauziwe 2000 2 za kumwaga chini. Kwenda kununua jezi.
Ila wenyewe ndio wana kadi za wanachama asilimia kubwa.
Hizo kadi zilizotolewa kama njugu. Hizo kadi zilizotolewa kama njugu, kama kadi za mpira. Hizo zilizotolewa kadi kama hizi. Kama hizi hapa. Nasikia? Hizi hapa shilingi 1000 tunanunua. Kama hizi. Kadi zao si kama hizi, kwani kadi gani? Si kama hizi.
Ila wenyewe wanalipia tu.
Kadi haitolewi kama njugu. Umekuja hapa umemkuta Mnandi, unataka kadi, unampa kadi. Umemkuta Dickson pale, unampa kadi. Kadi inatolewa hivyo. Kadi inatolewa kuangalia, tuangalie mapenzi yako. Una mapenzi na klabu ya Simba? Sawa sawa. Watu tunakufuatilia. Ama umekuja siku mbili tatu unataka kutuhujumu? Hapana, tunaangalia tangu mtoto mapenzi yako Simba lialia. Sawa sawa.
Ndio maana nyewe inakuwa ngumu sana.
Unajaza fomu, unapita kwenye tawi lako, linakupitisha. Sawa sawa. Ukisha kupitisha, litapeleka taifa. Kwa hiyo likishapeleka taifa, sawa sawa. Kwa hiyo viongozi wa taifa wanajua kabisa tawi limetuletea huyu mtu ni Simba sahihi, ndio inakupa kadi. Sio kadi zimetolewa kama kiuni, kama njugu. Hizo kwa nagawe mitaani kila mtu anapewa. Mpaka mateja wamepewa hizo kadi bwana.
Kadi mpaka mateja.
Hizo kadi takataka. Unasikia? Hizo kadi takataka. Sasa sisi tunasema tumeweka mfumo wa kutoa kadi kwa weledi zaidi, kumtambua huyu mwana Simba. Sawa sawa. Kwa sababu unapopata kadi, kadi inakuruhusu wewe kuingia kikatiba kwenye mkutano mkuu.
Kadi.
Kwenye mkutano mkuu. Hata kwenye mkutano mkuu hawaingii wahuni tu. Kwenye mkutano mkuu kuna mambo mazito mnayokwenda kujadili kuhusu klabu yenu.
Kwa kuna sehemu wanaingia wauni.
Sawa sawa. Sio hizo kadi kama za njugu bwana, kama za mpira. Kwani kwenye mpira sio unaingia hata wahuni. Kila mtu anajiingilia tu. Ili mradi umepata hii kadi yako na unaingia tu. Sawa? Kadi zinatolewa hivyo.
Kadi zinatolewa bila vikao. Sasa swala la kadi la wanachama wengi hilo wala si alitutishi. Kule kumejaa wahuni tu, hakuna mwanachama wa Yanga na wahuni wao.
Upande wa pili kwenye dimba lao la nyumbani KMC Complex wanaonekana kushinda kuanzia goli 4 jambo sana pale na kulikuwa kuna kadhia ambayo ilitokea hivi masiku kadhaa iliyopita kwa bwana mdogo Chasambi na Ali Shaban Kamwe alionekana swala hili kama utani umezidi, yani alizidisha utani kwenye hili.
Swala la Ladack Chasambi mimi niseme tu nichukue sawa sawa, nichukue niseme nichukue kwamba niwaeleze wana Simba, nichukue hii nafasi kuwataka wana Simba wote, swala la Ladack Chasambi tumsamehe, tuachane naye sawa. Kosa alilofanya tusichukue la kimpira, kama kusema tumesema yameisha, tunataka tuiangalie ligi. Kwa mfano tuangalie mechi ya kesho, Chasambi tumemsamehe
Rasmi.
tumemsamehe rasmi. Wana Simba wote Tanzania, swala la Chasambi limeisha tangu juzi. Sasa hivi tunaangalia ligi, tusitoke kwenye mstari. Huyu Ally Kamwe anachokifanya ile kusema kwamba sisi tutamchangia, sisi tutafanya hii yote kutaka kutujaza upepo, tuendelee kumzungumzia Chasambi. Kosa la Chasambi sio la kwanza, sio yeye wa kwanza kufanya hicho kitu. Mzize alipuliza pale watu milioni 60 tuko pale kwa timu ya taifa. Si mchezaji wa Yanga yule kamfunga pale nani huyu nani? Goalkeeper nani huyu? Ali Salim. Milioni 60 tuko pale. Sasa tukashangaa hili la kawaida kwenye mpira.
Haya, poa poa.
Tumpe nguvu mtoto, sawa sawa. Kijana wetu ameomba radhi jana, kila mtu ameona, sawa sawa. Kosa alilofanya la kimpira na haikuwa lengo lake kwamba lazima afunge. Bahati mbaya tu imetokea.
Wanamchangia leo.
Sawa. Wao wakimchangia, wamchangie tu kama mchango wa harusi, lakini sio kwenye hili. Sio kwenye hili. Hatuwazuii kumchangia kwenye mchango wa harusi. Pengine anaoa au pengine ana msiba nyumbani kwao. Hiyo sisi hatuchukulii hilo.
Wanamchangia kutokana na mechi aliyofanya vizuri, aliyofurahisha. Wanamchangia kutokana na ile mechi iliyotokea Fountain Gate. Leo kwenye mechi yao dhidi ya JKT Tanzania, kibegi kile cha kwa ajili ya Ladack Chasambi wanachanga leo kwa hilo, sio kwa ajili ya harusi, kwa ajili ya aliyofurahisha.
Hiyo sio kwa sababu ya Ladack Chasambi. Hiyo wanachangia watoto yatima. Mimi nafikiri hata hizo pesa zikipatikana, akikabidhiwa Ladack Chasambi atazipeleka watoto yatima au kuzipeleka kwenye shule za akademi za mpira, sio azitumie yeye. Yeye hatakuwa na furaha ya kuzitumia hizo pesa kwa sababu yule kosa alilofanya ni la kimpira. Sasa wewe unaposema unamchangia, ukiwa kama Ally Kamwe, ndio maana nasema wale kule vilaza. Msemaji amekuwa kilaza.
Msemaji,
Msemaji amekuwa kilaza. Mimi nashangaa hata chuo alichosoma Ally Kamwe pengine alipewa vyeti vya kihio.
inabidi tumchunguze.
Huwezi kuwa msemaji ambaye umesoma umefaulu kwenye mitihani yako ukawa mjinga kiasi kile. Ukawa mjinga kiasi kile. Sawa sawa. Makini ni mjinga. Mjinga ni mpuzi. Sawa? Yule ni mjinga, ni mpuzi kihio. Sawa sawa. Huwezi kuwa taasisi kubwa kama ile kawa na msemaji kihio kama yule.
Ila si utani ule.
Hakuna utani, huo si utani. Yule mchezaji amefanya kosa la kimpira, wewe unaposhabikia lile kosa kutaka kulipeleka juu zaidi ili kuwatia hasira watu wengine kwenye ajira yake, unataka maisha yake yaende vizuri. Ukiwa kama kiongozi, unataka maisha yake yaende vizuri mtoto. Yule bado ni tegemeo, tunamtegemea kwa timu ya taifa. Sawa sawa. Anategemea yeye na Chasambi, anajaza chuki ipo kwa Chasambi. Anajaza chuki ipo kwa washabiki wa Simba. Lakini nilichosema, wana Simba tusimshabikie mpuzi. Unajua yule mtu ni mimi namuita yule mtu kama mchizi tu. Sawa, yule mtu kama mchizi tu.
Afisa habari
Mchizi tu. Sawa sawa. Mchizi tu, huwezi kuwa muuni kiasi kile. Na shangaa hiyo taasisi imemwajiri yule, sijui kwa vigezo gani.
na ndio
Sijui mtoto wa mjomba na shangazi, ndio maana akapewa pale. Sawa sawa. Sisi wana Simba wote tutulie. Tupambane, tupambanie ligi kuu. Iwe isiwe, tutafute point tatu. Tunaangalia mechi ya kesho. Swala la Chasambi tumeachana nalo, na Chasambi tunasema yote aliyotokea aachane nayo, kesho aingie kiwanjani apige mpira. Na ninachomueleza Chasambi, hata jana nimeingia kwenye ukurasa wake baada ya nini, nimemtweet pale kwamba tumekusamehe, na kama tumekusamehe acha mawazo yote hivi vyote hivi ni vipindi vya mpito kwenye maisha. Sawa sawa, lililotokea kapige mpira na uhakikishe tarehe 8 unawafunga Yanga. Tarehe 8 nenda kawafunge Yanga ili ukate mdomo.
tarehe 8 kwa Yanga hii kweli hii inapiga mtu 5 6.
Na siku kwa Yanga gani? Hiyo Yanga mbovu. Hiyo Yanga mbovu unafunga, yani unachukua hela huku unaweka huku, maana sasa na mshahara. Umepata mshahara sasa unafika nyumbani yani unajiibia mwenyewe. Unajiibia mwenyewe.
Kumbe bado anajibia wenyewe.
Yani unajiibia mwenyewe, hizi zingine unatoa huku, zingine unaweka huku. Alafu zingine unapeleka nyumbani.
Kazi umefanya wewe, unamuibia nani? Wewe unaona kama wewe unajiibia mwenyewe, ndio sawa na hawa. Sawa? Ndio sawa na hawa vilaza. Unajua wajinga wajinga wako wengi kule. Sawa?
Wengi sana.
Muuni mwingine huyu nyuma huko mwenye madevu huyo. Naye ana kadi kama ya mpira, anajiita shabiki wa Yanga. Jezi anainunua shilingi 2000. Huyo huko nyuma. Umemwona huko nyuma?
Nimemuona.
Sasa wahuni kama wako wengi. Sisi wahuni kama hatuwashangai kule. Sawa sawa.
Pengine watu wanasema kuwa Simba Sport Club sasa hivi imeanza kujificha kwenye kimvuli cha kutengeneza timu.
Hatujajificha huku tangu mwanzo, tunasema tangu mwanzo. Tangu mwanzo sinafikiri tunaanza ligi. Tumesema sisi tunatengeneza timu. Kwa nani asiyojua kama tunatengeneza timu? Tumesajili karibu na wachezaji 11, 11, 12 wapi? Sasa hapa tutengeneze timu. Lakini kwenye kutengeneza timu kwetu, wachezaji wetu wanajituma. Sawa. Sisi kama mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba tunasema tunatengeneza timu. Sawa sawa. Lakini wachezaji wanatupa matumaini kwamba nyinyi semeni mnatengeneza timu, lakini sisi kama kiuchezaji hatukuja hapa kutengeneza timu. Tumekuja hapa kuwapatia ubingwa.
Kupambana.
Tumekuja kupambana na kuipatia klabu ubingwa. Sawa sawa. Sasa huyu anayesema wao mmejificha huko, huyu atakuwa sasa hatutendei haki. Atakuwa tuombe radhi.
Anaosema mmejificha huko kwenye
Huyu anayesema hivyo tumejificha huko, na kama tutamsikia basi tutakabiliana naye kwa njia yoyote ile.
Alosema hivyo.
Tukabiliana naye. Ajitokeze sana aseme hivyo, mnajificha huko. Sawa, atafichwa yeye.
Mpanzu umekiwasha sana. Balaa ile.
Bado na ile kaka. Ile balaa inanikumbusha ile winga Elie Mpanzu, inanikumbusha ile ya Sunday Juma. Sawa sawa. Huyu Justin Semfukwe, chelewa, inanikumbusha Celestin Sikinde Mbunga. Sawa sawa. Inanikumbusha Edibily Lunyamila. Ushaelewa? Inanikumbusha Dua Said, Dua bin Said. Inanikumbusha Emmanuel Okwi. Ni hatari kaka, Mpanzu ni hatari. Sasa anaanza yani ameanza kuizoea ligi. Ameanza kuzoea mazingira ya nchi hii. Sawa sawa. Pale yuko 40%, anataka kufika 100, sio itakuwaje?
Kuna watu watapima umri sana kwa Mpanzu.
Nasema hivi, wakae chini watulie. Kwa Mpanzu ile shughuli nyingine. Mpanzu ni shughuli nyingine, elewa hilo. Kwamba waandishi wa habari, wachambuzi walitaka kumzonga sana kutumia kigezo cha kwamba Mpanzu afunge. Yeye anasema mimi sikuja Simba kufunga tu. Mimi nimekuja Simba kuisaidia timu, timu ishinde.
Na anaisaidia.
Nikitoa assist nimesaidia timu. Nikizuia mpira utakuja golini nimesaidia timu. Sasa sina mawazo hayo kusema kwa sababu sifungi nianze kukaa nafikiria naboreka kwa sababu sifungi. Ameachana na hilo. Yaani nimempa, yani nasema yani nimemshukuru sana kwa kuondoa mawazo hayo. Kwamba yeye ni mchezaji amekuja kwa sababu ya kuisaidia timu. Sio amekuja kwa ajili ya kufunga tu.
Amekuja kusaidia timu.
Amekuja kwa sababu ya kuisaidia timu, kuipigania timu.
Wenyewe wanasema ngoja Jonathan kwenye mechi mbili tu tutamjua ni nani Jonathan.
Hayo ni maneno mengine. Hayo ni maneno mengine. Swala la mpira, Mpanzu tayari tushamuona. Ikangalombo hatujamuona.
Bado.
Kwa sababu yametokea hata Ulaya. Wachezaji wengi kama kina Luzio wametoka kwenye kombe la dunia, wako vizuri, wamekwenda Real Madrid mpira wakakataa. Sio lazima unaweza kwenda kwenye timu bila kukubali. Lakini walipokwenda Inter Milan mpira ukakubali, wakina Sneijder wakachukua kombe. Sasa sio kwamba sisi huyu tayari mpira umeshamkubali, tumeshauona. Wao wanaweza kacheza mpira usikubali. Swala la upepo tu. Sasa usipige kelele kabla hujakishika. Mimi na shilingi 5 tayari ninayo. Wewe huna. Wewe unategemea 10,000 ambayo hujaishika mkononi bado. Iko kwa mtu. Mimi tayari ninayo. Sawa? Nina uwezo hata kwenda kula pale.
Ila wenyewe bado hawana.
Wao hawana, hatujamuona. Hatujamuona. Anaweza kuingia kiwanjani upepo usikubali wa ligi hii. Sawa sawa. Mwisho ikawa kama akina Gwede. Wasituletee mambo ya mwisho ikawa kama akina Gwede. Kwani waleta watu wana kelele nyingi. Akina Gwede, sio akina nani, sio akina nani. Matokeo yake ilikuwaje?
Waliondoka hata bila kuaga.
Sasa wasipige kelele kitu tukikiona. Wakileta uwanjani tukione. Kama dhahabu ilete uwanjani tuione. Sio maneno kuongea ongea. Mimi na dhahabu mfukoni, mimi na nini, kelele nyingi. Basi kelele nyingi kama wacheza ngoma za kienyeji. Shukrani sana.